Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateli John Mshanga Lazaro.
Nipo.
Frateli Filipo Adriani Mtwa.
Nipo.
Frateli Stanislausi Lawrence Stanislausi.
Nipo.
Frateli Suleimani Nguka Sango.
Nipo.
Tunamkaribisha Baba Mkurugenzi kutoka jimbo la Singida kwa ajili ya kuwaita hawa makandidati kutoka Singida.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Alexander Vitalis Kondea.
Nipo.
Frateri Deogratius Sebastian Njoka.
Nipo.
Frateri Michael Martin Nyambi.
Nipo.
Frateri Petro Boniface Siuji.
Nipo.
Frateri Petro Jeremiah Ami.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Na sasa wateule hao watarudi kwenye viti vyao na Baba Askofu ataendelea na homilia. Na baada ya homilia itafuata ahadi ya wateule.
Wapendwa taifa la Mungu, tunapoanza huu mwaka, Mungu anatupatia zawadi, zawadi ya wito mtakatifu ambao tunaupata kutoka kwa hawa ndugu zetu. Baada ya mijiundombinu yao, wanaamua kusimama imara na kuomba huruma ya Mungu kwa zawadi ya ushemasi. Tunao mafrateli hawa 9 ambao sasa hata jina limeshabadilika nyakati hizi. Hatuwaiti tena mafrateli bali mashemasi wateule, ambao kwa idadi yao si kubwa lakini pia si chache. Si kubwa kwa sababu kanisa linahitaji wachungaji kama hawa wengi zaidi, na tungependa wawe wengi zaidi, lakini kwa sasa tumepewa hawa, na si wachache kwa sababu hata hawa hatukuwa nao katika hali hii. Kwa ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa. Tumesikia katika maandiko matakatifu na hasa katika somo lililotoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, tunakutana na wito wa mwenyewe Yeremia. Yeremia anaitwa na Mungu amsaidie kazi, afanye kazi kwa ajili ya taifa lake. Yeremia umri wake alikuwa ni kijana mdogo, fikiri mtu mwenye takribani miaka ya 20 hivi, anapewa kazi nzito na kubwa ya kuliongoza taifa, kusema badala ya Mungu. Na kwa sababu hiyo aliogopa, alisita, akarudi nyuma, akatafuta visingizio ili vimtoe katika hali hiyo. Na kisingizio kikubwa alichokiweka mbele ya Mungu, alimwambia, mimi ni mdogo, mimi bado mtoto, mimi siwezi kusema mbele ya watu hawa. Ni kwa sababu manabii wengi waliotangulia badala yake walikuwa ni watu wenye umri mkubwa ambao walisifika wakisimama mbele ya watu wakisema kitu hata watu wanaogopa. Yeye akaona kuwa udogo wake nawezekana asifanye kazi yoyote. Lakini Mungu akamwambia kuwa nimekuchagua wewe tena tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, na ninataka ufanye kazi hiyo. Na kwa ajili ya kufanya hiyo kazi akamgusa mdomo wake, kumpatia nguvu, uwezo, busara, hekima ya kuweza kufanya ujumbe huo uwafikie watu wake. Ninyi wapendwa shemasi wateule, baadhi yenu jana mnakumbuka niliwauliza swali, nilikuwa na msingi wake. Niliwauliza, kuna yeyote ambaye hajapata huduma ya utumishi au usomaji? Alafu wote tukacheka, kwa sababu huingii huku bila huduma hiyo. Lakini mlivyoendelea ninyi wenyewe mlinikumbusha kuwa tayari mmesoma na watu ambao wamemaliza mpaka kidato cha 4, na wengine walikuwa hawajabatizwa au wengine walikuwa madhehebu mengine, lakini wako seminari. Ndio maana kanisa huwa linahitaji sana uthibitisho wa mambo mbalimbali ili kujihakikishia katika hicho wanachokifanya. Na tulipofika hapo tuliongea kidogo, lakini nilipata wazo kuwa safari yenu ya wito mmeitwa tangu ubatizo wenu.
Sababu katika sakramenti ya ubatizo ndio mlianza kufunguliwa mlango wa kuingia katika matakatifu haya, kuwa wana wa Mungu. Ni safari ndefu, ni safari nzito ambayo ilikuwa na milima na mabonde. Ni safari ambayo wakati mwingine iliwalazimu msilale, na ni safari ambayo iliwapeleka kwenye falsafa na teolojia, na sasa inawaingiza katika madaraja matakatifu. Kuweni hapa na pale, inawezekana mkawa kama Yeremia, kutoa visingizio mbalimbali vya kutokufanya kazi yake, lakini Bwana amewachagua, Bwana amewaita, Bwana anawatuma, Bwana anataka mfanye kazi yake. Sasa msiogope, pokeeni na kuwa nini mtasema mbele ya watu, hasa wa kizazi hiki. Ndio hicho ambacho tutakifanya hapa baadaye, kwa kuwawekea mikono kama vile Bwana alivyomwekea mkono wake Yeremia mdomoni. Sisi pia tutawapeni nguvu hiyo ambayo inapita kwetu na yenyewe inatoka kwa Mungu. Mungu atafanya tendo hilo kubwa kwa ajili yenu, na kwa sababu hiyo hamna haja ya kuogopa, kusita wala kurudi nyuma. Pokeeni basi utume huo na muufanye. Mtaufanya katika mazingira magumu, ni wazi, katika kizazi cha leo na katika jamii tunayoishi, mazingira yetu si rafiki sana, lakini mkimtegemea Mungu, mkisali na kuomba, mtayashinda yote, kwa sababu yeye yupo pamoja nanyi. Katika somo la pili kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunakutana na asili au chanzo cha hili daraja ambalo ninyi mnaliendea, yani ushemasi. Ushemasi sio cheo wala mamlaka. Ushemasi ni huduma, na mtapaswa kuitoa hiyo huduma kwa watu wote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 6 inatueleza na kutuingiza kuona kuwa mitume wenyewe waliona wingi wa kazi uliokuwa nao, wawatafute wasaidizi, au wasaidizi wafanye kazi zingine na wao wafanye zingine. Wakafanya hivyo na wazo likawa jema. Na ninyi pia, ninyi ni wasaidizi, ni wasaidizi wa maaskofu, lakini pia wasaidizi wa mapadri. Jitahidini kutumika kama wasaidizi ambao mtaleta nafuu kwa hao mnaowasaidia. Lakini pia ninyi ni wahudumu, mnalihudumia taifa la Mungu, na mlihudumia taifa hilo kwa wema, upendo na upole wote. Zingatieni yale yote ambayo mmejifunza katika masomo yenu na muyaweke katika matendo ya kawaida. Mpeni Mungu sifa na utukufu kwa kazi na utume wenu ambao utamgusa kila mmoja. Wajibu mlionao ni kumchukua Kristo na kumpeleka kwa watu ili aweze kuwapa faraja, amani. Lakini hamwezi kumchukua kama ninyi wenyewe hamjawa tayari kumpokea huyu Kristo. Pokeeni kwanza ninyi na baadaye msogezeni kwa watu, na hasa kwa wale ambao wako pembezoni au wako mbali na imani. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo, anauangalia umati mkubwa, alafu anawageukia wanafunzi wake, anasema kuwa mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Haishi hapo, anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Baba aliyetupa utangulizi ametuingiza vizuri katika hili. Ninyi ni matunda ya sala za wengi, ni matunda ya sala za kanisa kupata miito hii. Na tunaendelea kusali, kuliombea kanisa liendelee kupata vijana wengi wa kike na wa kiume wenye ujasiri wa kukabiliana na changamoto za sasa na kubeba Injili kuihubiri kwa watu wote. Suala la kuwa mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, sio tu kwamba, na isieleweke hivyo kuwa mapadri na watawa ni wachache au watu wa maisha ya ndoa ni wachache, wanaofunga ndoa ni wachache. Hiyo ndiyo katika maana moja, lakini katika maana ya pili, hata hao ambao mapadri, mashemasi, watawa ambao waliokuwepo hawatimizi wajibu wao mkamilifu. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Shida inayotukabili nyakati zetu, watu hawataki kufanya kazi, wanataka kuchagua kazi, wakifikiri maisha haya ni starehe tu. Kwa hiyo anataka kufanya kile anachotaka yeye, sio kile ambacho ni lazima akifanye. Ninyi tunawaomba, nendeni mkabadilishe mitazamo hiyo, mjibidiishe kuwajibika kweli, kuhakikisha kuwa Injili mnaihubiri, mnawafikishia watu wote. Hakikisheni pia kuwa katika mtazamo huo ninyi wenyewe mnakuwa safi, msiwe wavivu, msiwe goigoi. Nendeni kweli mkawe msaada. Nendeni mkafanye kazi pamoja na hao mnaowasaidia, yaani maaskofu na mapadri. Usifanye peke yako, utakosea. Uliza, pata ushauri, fanya kutokana na ushauri uliopewa kwa jina la kanisa. Na mtakapofanya hivyo, Kristo ataendelea kuhubiriwa na wengi wataendelea kumfahamu na kuja kwetu. Lakini pia jibidisheni sana kuwa wabunifu katika nyanja mbalimbali. Seme tu kuwa mimi nimesomea teolojia, chochote nje ya teolojia mimi sifanyi. Ni wazi kuwa wewe kazi yako ya kwanza na ya pekee ni kuhubiri neno la Mungu, kumpeleka Kristo kwa watu. Lakini na mengine ni muhimu ufanye. Usiwe tegemezi hata katika mambo yaliyo madogo. Jibidisheni kuwakaribisha wengi na kuwasaidia wengi kwa maneno na matendo yenu, waweze kuiga miito ambayo ninyi sasa mnapokea. Kwa kumalizia, katika huduma yenu mtakabidhiwa mambo mbalimbali, lakini mnapaswa kufundisha jamii. Wafundisheni vizuri. Kizazi chetu kina GMO nyingi sana, genetic modifies organism, au Kiswahili tungeweza kusema labda ni viumbe ambavyo vimebadilishwa vile vinasaba, na kwa sababu hiyo wanaishi nje ya vinasaba vyao. GMO. Tuna GMO ambao ni mapadri, tuna GMO waamini, tuna GMO watawa. Wanaishi kinyume na utofauti na kile ambacho wanapaswa kukiishi. Lakini pia waamini GMO wako wengi. Siku za hivi karibuni nimesikia kuna GMO wakiwa wanaandamana kwenda kwenye ofisi fulani. Hao ni GMO hawa. Wa ajabu kabisa. Unaenda kufanya nini?
Wamepoteza ule uhalisia wao, ile identity. Wanakubali kununuliwa ili waende kuchafua kazi ya Mungu. Ninyi tunawaomba mkapambane na hao GMO. Lakini hakikisheni kwanza ninyi wenyewe sio GMO. Hakikisheni kuwa mnawarudisha katika uhalisia, ili kila kitu kinachofanywa kifanywe chini ya mwamvuli wa Mungu ambaye ni mwema na mwenye haki. Wafundisheni watu hao. Katika majukumu yenu pia mtapaswa kwa namna ya pekee sana kutoa sakramenti ya ubatizo. Nendeni mkawafundishe hawa wanaopokea sakramenti ya ubatizo. Msiridhike. Katekista amefundisha, wewe anakuja tu unabatiza. Uwe nao na wewe wapitishe, kutana nao mara kwa mara, ili ujue kile unachokifanya au sakramenti unayoitoa ni kweli, ni sahihi kwa mtu ambaye anastahili kuipokea. Wakati mwingine tunakuwa wavivu, tunaletewa kundi kubwa la watu na bila kuwafahamu vizuri, basi tunawapa tu sakramenti, tunaondoka. Na ndani humo kumbe kuna hao watu waliopoteza, waliobadilishwa vinasaba. Kuna GMO nyingi sana. Na ndio maana matokeo yake hawawezi kukubali tena kuendelea kuishi imani ya kweli kwa sababu ya GMO. Niwaombe mkafundishe, kuweni nao karibu wote wanaopokea masakramenti, ili muweze kujiridhisha kwa kina katika hilo mnalolifanya. Mtapaswa kuwa walinzi wa karibu, watetezi na wasimamiaji wa Ekaristi Takatifu. Na hapa mnaelewa wazi kuwa sakramenti hii inavyohujumiwa katika nyakati zetu kwa makusudi. Kwa ninyi wenyewe kwanza muiheshimu, kijua kuwa ni takatifu, na muwafundishe wengine kuiheshimu, kuiabudu na kuiishi katika maisha. Ninyi mkianza kuwa unafika altareni, kuchukua koroporali, unafanya hivi, unakung'uta hivi, tayari huwezi kufundisha na watu watakushangaa. Kwa hiyo naomba mkajitahidi sana katika kipindi chenu cha huduma, muhudumie vyema katika eneo hilo. Lakini pia mtapaswa kusimamia na kubariki ndoa kwa jina la kanisa, na hao pia muwafundishe. Hii ni kazi ambayo mtapewa, na ukiambiwa ufanye uifanye. Lakini busara itumike pia. Sio tu unafika padri ana sababu za msingi za kufanya, anasema hii ya kwangu, hii ya kwangu, huu ubatizo wa kwangu, hii ndoa ya kwangu, lazima mimi ndio niishuhudie. Nendeni mkawasikilize waliowatangulia, mtapata busara na hekima hapo za kutosha. Mtapaswa pia ninyi kuwapelekea komunyo pamba waliokufani, kuwasindikiza, kuwasaidia ili waweze kupata nafuu za kiroho katika mahangaiko yao na mateso yao, waunganike na Mungu aliyewaumba kwa sura na mfano wake. Mtapaswa pia kuwasomea na kuwafafanulia maandiko matakatifu waamini. Ili ufanye hivyo, lazima ujiandae, lazima usome vizuri, lazima utoe ufafanuzi mzuri wa jambo hilo. Nendeni na mkawe mabalozi wazuri katika hilo. Nyakati zetu wapo wengi wanakimbia, na ukiwauliza wanasema hawashibi.
neno la Mungu huku kwetu, na kwa sababu hiyo wana lazima kwenda kuongezea sehemu nyingine. Sasa wakifikiri kuwa wanaongezewa, kumbe wanaongezewa sumu inawaharibu. Sasa nendeni mkakabiliane na changamoto hii, muitatue, muitoe kwa ninyi wenyewe kwanza, kuwa mstari wa mbele kulishiba neno la Mungu kwenu binafsi, alafu ndio mwagawie na wengine. Mtapaswa pia kuongoza ibada na sala za waamini ambazo zitakuwa zinasaliwa kanisani. Pia mtapaswa kuongoza ibada na sala mbalimbali za mazishi. Sindikizeni watu katika safari ya mwisho. Mtapaswa pia kubariki visakramenti vizuri na kwa namna ambayo kanisa linafundisha na kuelekeza. Tumieni basi nafasi hii ya utumishi wenu kuwa vyombo kweli vya huduma kwa taifa la Mungu na kuwa kweli kiungo kilicho sahihi kati ya wale mnaowasaidia, yani maaskofu na mapadri, na wale mnaowahudumia, yani waamini. Kwetu sisi sote wajibu wetu ni kuendelea kusali na kuwaombea ndugu hawa waendelee, wanapata ushemasi wa mpito wakiwa na tumaini la kutegemea kupata daraja ya upadri baadaye. Hayo yatawezekana kwa msaada wa sala zetu, yatawezekana kwa michango yetu, na yatawezekana kama wote tutaunganisha nguvu pamoja. Kwa tusali na kuwaombea, na tusali kwa kuendelea kuombea miito mitakatifu katika kanisa iendelee kustawi na kushamiri wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa wateule watajongea hapa mbele kwa ajili ya mahojiano na Baba Askofu, na baada ya mahojiano watafanya utii mbele ya askofu.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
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 Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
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 Ninyi mlio tayari kukumbatia useja, je, mwataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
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 Je, mwataka kulinganisha bila kukoma? Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Sasa moja moja mteule ataenda mbele ya askofu, mikono yake itakuwa imefumbwa kati ya mikono ya askofu kwa ajili ya ahadi ya utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Ahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu mkuu na mimi na waandamizi wetu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu mkuu na mimi na waandamizi wetu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu mkuu na mimi na waandamizi wetu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu mkuu na mimi na waandamizi wetu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Tunaomba sasa wale walioandaliwa kwa ajili ya mazulia wajongee, na tunaomba wateule warudi nyuma kidogo. Kabla ya litania, kuna sala itasaliwa na Baba Askofu msaidizi, alafu ndio tutaanza litania. Na wakati wa litania tunaomba tupige magoti.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hawa watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Tupige magoti.
Tunaomba wanakwaya mtuongoze kwa litania.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Saveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Vincenza Maria Poloni, Mtakatifu Stanislaus, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Joni, Mtakatifu Suleiman, Mtakatifu Alexander, Mtakatifu Deogracias, Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Petro, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Ee Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na la yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Simameni.
Basi wateule wakisha simama watajongea mbele ya Baba Askofu msaidizi, watapiga magoti na Baba Askofu msaidizi atawawekea mikono juu ya kichwa cha hawa wateule. Na sasa Baba Askofu msaidizi atasali sala rasmi ya kuwaweka wakfu.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma. Wewe uishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima.
Uyapanga yote kwa njia ya neno wako, ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, uyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waulinda kanisa lako, ndiyo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako, mitume na wanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu uliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi ee Bwana, washushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe na neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa hawa ni mashemasi. Watanyanyuka na tunaomba wale mapadri ambao mmechaguliwa kwa ajili ya kuwavalisha stola na dalmatic mjonge hapa mbele kwa ajili ya kuwavalisha.
Ndio. Na sasa watakabidhiwa Injili.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na uyashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, Ukafundishe hayo utakayosadiki na ukashike hayo utakayofundisha.
Sasa itafuata kutakiana amani na Baba Askofu Msaidizi. Baada ya Baba Askofu Msaidizi, tumuombe Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma watakie amani. Tunamwalika ajonge hapa mbele, na vile vile tunawaalika mavika kutoka Singida, vika watawa kutoka Singida, vika wa watawa kutoka Dodoma, wakurugenzi wa mito kutoka Singida na mkurugenzi wa mito kutoka Dodoma, na mwakilishi wa madekano kutoka Dodoma moja. Na baada ya hapo basi watawapungia mikono hawa mashemasi wapya waamini wengine wote, na misa itaendelea. Wanne wa Dodoma. Wote ni sasa sijui, sijaulizia. Nadhani ngoja tumuulize mkurugenzi.
Kwa jina litakapotokea litatangazwa wakati.